Kunradhi mtazamaji, huyo ni Rukia Bule. Leo tumempatia jina jipya, lakini tusalie tu na Rukia Bule. Na kwa sasa mtazamaji, katika pumzi hiyo tunaelekea kwa mwanahabari wetu ambaye anatokea maeneo ya Makueni. Huyu ni Kevin Silu akitujuza mengi tu kuhusiana na kung'oa nanga kwa mtihani huu wa kidato cha nne. Silu, sijui kama unanipata vyema, lakini tujuze Makueni hali ilikuwa vipi? Silu?
Asante sana Frida, kama vile umesema, niko katika shule ya wavulana ya Matiliku ambapo mtihani wa KCSE leo umeng'oa nanga huku wakianza kwa somo la Kizungu au Kimombo, na hivyo basi kwa sasa wanamalizia somo la kemia paper 1. Na hivyo basi hapa katika kaunti ya Makueni, kupe taswira kamili ni kwamba katika kaunti ya Makueni watahiniwa wale ambao wamekalia KCSE asubuhi ya leo ni watahiniwa juu ya 29,000 huku watahiniwa 71 wakiwa ni wale wamekalia somo hili au wamekalia mtihani huu wakiwa ni wale watu wazima. Hivyo basi kwa sasa tuko katika shule hii ya upili ya Matiliku Boys ambapo tutaungana na mwalimu mkuu atuambie labda ni yepi au kuna changamoto gani ambao wameweza kukumbana nazo wakati wa kuanza mtihani huu KCSE. Karibu, tueleze hali iko namna gani ya KCSE.
Asante Kelvin, kwa majina naitwa Johnston Muya Ndivo, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Matiliku Boys. Kwa kweli tumeanza mtihani wetu vizuri siku ya leo. Hapo mbeleni tulikuwa tumefanya masomo ya kompyuta na leo ni somo la Kiingereza na somo la kemia. Na asubuhi ya leo tumeanza vizuri, tuko na watahiniwa 214 na 7 ambao ni adult students na wote wameanza mtihani vizuri, wanaendelea vizuri. Ningependa kusema hali ya anga leo ilikuwa nzuri, wanafunzi wako katika high spirits na wameanza mtihani vizuri sana.
Labda mnatarajia nini mwisho wa mtihani huu?
Haya basi mtazamaji, tukiachana na mwanahabari wetu Kevin Silu anayetueleza mengi tu kuhusiana na mtihani huo.